Injili na wewe unatutusi. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Chunga usichomeke, usichomeke, moto iko mbele yako, enda ukabadilike. Usitudharau, usitudharau, maana kwake Yesu sisi tuko wafungwa. Usitudharau, usitudharau, sisi tumeleta injili, injili ni yake Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, injili ni ya Yesu, yeye ndiye Mwokozi. Yeye ndiye Mwokozi, Bwana Yesu. Yeye ndiye ametutuma tukatangazie mateka kufunguliwa kwao. Funguliwa na uache usienzi na upumbavu, rudia Yesu atakuokoa. Jameni mpendwa. Pasta ni wa vijana. Akirudi Bwana Yesu leo, utakuwa wapi? Akirudi Bwana Yesu leo, utakuwa wapi? Enda uache uganga, uache uchawi, enda ukatoke huko, ukuje tukahubiri injili ya Yesu, injili ya Yesu, hiyo itakuokoa, wabaki wakishangaa. Hey, huyu Yesu, huyu Yesu, oh Bwana Yesu, yeye atakuokoa. Kuja utabadilika, atakuokoa. Ukuje kanisani, yeye atakuokoa. Utabadilika, utasifu Yesu, wewe utaokolewa, utaokolewa. Naomba ubadilike, ubadilike, uje kwake Bwana Yesu, yeye anaweza yote. Akirudi Bwana Yesu leo, utakuwa wapi? Akirudi Bwana Yesu leo, utakuwa wapi? Nyinyi munahubiri, msirudi nyuma, musije mukalala, maana mutashinda. Songa mbele, maana muko na Yesu. Wawa! Wachawi ni wale watu wanaosikia injili wanaanza kuongea mambo ya upumbavu. Ole wao, kwa maana hukumu inakuja mbele yao. Wamekataa kutubu dhambi jameni. Wamekimbilia bangi na madawa na ulevi. Watajuta peke yao. Badilika wewe unayetenda mabaya, badilika wewe unayeenda njia mbaya, ukamrudia Yesu jameni, na Yesu atakuokoa, kwa maana yeye anaweza yote. Watumishi wa Mungu, msije mkachoka jameni. Mathare Mukuru kwa Njenga, mtumishi wa Mungu wana Instant Miracle jameni, msije mkachoka wewe. Zidi kushikilia injili. Apostle Geoffrey Gaki Konga, tusongeshe injili mbele jameni.